Leo tunaanzia katika kijiji fulani hivi katika nchi ya Nigeria. Hiki hapa tunakutana na mtoto wa kike, huyu hapa anaitwa Noma kwa lafudhi ya Kinigeria. Anatoka porini kusenya kuni. Anaishi hapa nyumbani kwa mjomba wake, kaka wa marehemu mama yake, na huyu ni binti wa mjomba wake, yani binamu yake. Yuko hapa anatengeneza tengeneza nywele, ni majira ya mchana. Wakati huo mjomba mtu akawa anatoka huku ndani, headmaster mstaafu wa shule ya msingi ya kijiji hiki kafika hapa akaanza kumfokea vibaya mno Noma na kumwambia anatoka wapi na kwa nini binti yake hajala chakula mpaka sasa hivi. Mtazamaji, binti mwenyewe ndo kama huyo unayemuona ambaye babake analalamika hajala mpaka sasa hivi. Binti mkubwa mwenye uwezo wa kuingia jikoni mwenyewe akapika, lakini baba mtu yuko hapa anamtetea binti yake na kumuuliza huyu mpwa wake Noma kwa nini binti yake hajala chakula mpaka sasa hivi. Binti Noma yatima akaanza kujieleza na kumwambia ameamka asubuhi akafanya kazi zote za nyumbani, ameosha vyombo, amefagia kiwanja, amesombelea maji ndani, lakini pia akafua na nguo za binti yake. Lakini bado mjomba mtu akaendelea kufoka pale na kumwambia kwamba kati ya shughuli zote hizo alizozifanya kipi ni cha muhimu sana kati ya hizo kazi pamoja na kuhakikisha binti yake anakula. Binti Noma hakuwa na cha kujitetea kwa sababu huyu ndo mjomba wake na ndiye anayeishi naye. Babake hamjui, mamake alishafariki. Da, inasikitisha sana. Mjomba mtu akaendelea kumwambia Noma pale kwamba anataka kumuua binti yake kama alivyomuua mama yake, si ndio? Yaani anataka kumshindisha binti yake njaa mpaka atakapokufa na njaa, si ndio? Kama jinsi ambavyo alimfanya mama yake. Mjomba mtu siku zote anamtuhumu Noma kwamba yeye ndo aliyemuua mama yake, yani dada yake, na kisha akaanza kumshushia kipigo pale, ampiga vibaya, akampiga mpaka chini pale. Mjomba hadi akakimbia pembeni kwenda kuchukua rungu. Binti akaona hapa atakufa, akakimbia na kutokomea polini. Wakati huo binti yake yuko hapa anashangilia tu juu ya kitendo cha babake kuweza kumchapa binti Noma. Da, inauma sana. Angalizo tu mtazamaji, hii movie inasikitisha sana, lakini ina kitu kikubwa sana cha kukufundisha katika maisha. Tuendelee kutazama. Baada ya Noma kukimbia, huyu mzee akaanza kumuuliza binti yake pale wafanye nini sasa ili waweze kula, na kisha akaanza kumwagiza aende akachote maji ili waweze kupika. Binti akaanza kumkatalia pale babake na kumwambia kwamba yeye hawezi kabisa kwenda kuchota maji. Baba mtu wala hakuongea chochote, ila angekuwa haya majibu anajibu Noma, aisee kipigo chake sijui hata ingekuwaje, lakini huyu ni binti yake wa kumzaa na ndio hivyo anamjibu. Malezi aliyomlea ndio hayo. Da, aisee. Tuendelee kutazama. Sasa baada ya tukio lile na muda fulani hivi kupita, mida fulani hivi ya mchana, bidada Noma alirudi nyumbani hapa kwa kuvizia. Akaa anakuja anachungulia hapa kuona kama hawapo au hawapo. Baada ya kugundua kwamba hawapo, sijui walikuwa ndani, akaja hadi hapa akakwapua ili dumu la maji, akachukua na kanda mbili zake, alafu huyo akaondoka zake. Amekuja moja kwa moja mpaka njiani huku alikuwa anaelekea kisimani aende akachote maji. Bidada yuko mnyonge huku analia. Akakutana na jamaa mmoja hivi, huyu hapa anaitwa Ekena. Ekena ni rafiki yake na huyu binti na anajua kila kitu kinachoendelea kati ya Noma na mjomba wake. Kwa hivyo jamaa akawa anamtuliza tu pale na kumpa pole juu ya kile ambacho anakipitia. Lakini Noma naye akawa analalamika mbele ya mshikaji na kumwambia kwamba anasikitika tu kwa nini mama yake alifariki baada ya yeye kumzaa. Pengine angeendelea kuwepo hadi leo, mateso yote asingekuwa anayapata. Lakini bidada Noma pia akaendelea kumwambia mshikaji wetu hapa kwamba hata chakula chenyewe hajakula tangu jana na mjomba wake amekuwa akimpiga takriban mara 4 kwa siku. Basi kijana Ekena akaingiwa huruma sana juu ya yale maelezo ambayo anaambiwa na Noma. Akaingia mfukoni akachukua kiasi fulani hivi cha pesa akamwambia aende akatafute chochote ale, kisha baadaye atampatia chakula kizuri na atakula. Bidada akashukuru kinoma juu ya kile ambacho amepewa. Sasa Ekena ni kijana ambaye amemaliza chuo kikuu, yuko zake nyumbani anasikilizia kidogo mambo ya kazi, na hapa amekutana na bibi Noma, yuko anaelekea zake kwa washikaji zake fulani hivi ambao anafahamiana nao hapa mtaani. Sasa Noma akaanza kumtahadharisha rafiki yake na kumwambia kwamba asipende sana kujichanganya nao marafiki zake kwa sababu sio watu wazuri sana. Lakini Ekena akamsisitiza bibia na kumwambia kwamba asijali, wale ni marafiki zake na anawafahamu, kwa hivyo hawana tatizo lolote, so asijali sana kuhusiana na hilo. Umeona eh? Baada ya jamaa kumwambia hivyo, alafu huyo mshikaji akaondoka zake. Bidada Noma akabaki hapa kumtazama jamaa yetu akiwa anaondoka na kuanza kujisemea moyoni mwake kwamba Ekena ni mwanaume pekee ambaye anamjali na kumthamini hapa kijijini, lakini watu wengine wote wanamwona yeye ni mbaya, hasa mjomba wake anaishi naye kule nyumbani. Haya, tuendelee kutazama. Sasa bibi Noma bana, baada ya kutoka kisimani alirudi mpaka nyumbani hapa, akatoa nguo zake akawa anafuafua. Punde kidogo binamu yake huyu hapa wa kuitwa Ngozi akamletea nguo zake naye afu akamtupia hapa, kisha akaanza kumwambia amfulie hizi nguo. Sasa bibi Noma akawa na complain na kumwambia kwamba hizi nguo mbona amezifua juzi kati tu hapa, alafu bado ni safi. Lakini Ngozi akaendelea Kumsisitiza bibi Noma na kumwambia kwamba azifue hizo nguo, kesho anataka kuzivaa. Pakawepo na mabishano pale, huyu anataka zifuliwe, huyu hataki zifuliwe, kwa sababu bibi Noma anaona hizi nguo bado ni safi. Punde kidogo anko akawa amefika hapa bana, akaanza kutaka kujua kitu gani kinaendelea hapa. Wa kwanza binti yake Ngozi akaanza kumuelezea kila kitu kinachoendelea hapa, maneno fulani hivi ya uongo. Sasa huyu baba naye bila hata kujali, siku zote anamuonaga Noma ndo ana matatizo, acha uchukue ule ugomvi pale na kuanza kumgombeza vibaya mno bibi Noma. Lakini Noma akaapa kabisa kwa mama yake na kusema kwamba hata kama mkinipeleka kwenye kaburi la mamangu na mkaniapisha, hizi nguo nimezifua juzi kati tu na ni bado safi. Sasa anko akaanza kucomplain na kuanza kusema kwamba yani unaanza kumtaja na mama yako kabisa hapa, si ndio? Unaanza kumtaja dadangu baada ya kumuua. Anko kile kitendo akachukia, akaanza kuchukua stick juu ya bati hapa, alafu akamwambia bibi apige magoti, adhabu ya kumtandika bakora kwa kusema uongo, lakini pia na kosa jingine kwa kukataa kumfulia nguo binti yake Ngozi. Da se kweli bibi Noma hakuwa na namna, ikabidi apige magoti pale. Anko akaanza kumwambia anyoshe mikono, alafu akaanza kumtandika bakora fulani hivi za watoto wa kike. Nadhani hizi ni maarufu sana kwa wale ambao wamesoma soma shule. Basi anko pale akaanza kumtandika viboko pale bibi Noma, wakati binti yake Ngozi yuko hapa pembeni anafurahia kinoma ile adhabu ambayo bibi Noma anapewa na baba yake pale. Alafu mzee akimchapa kiboko anamuuliza binti yake, hiyo ya ngapi? Binti anajibu hiyo ya kwanza baba. Alafu bibi Ngozi akaa anachombeza maneno fulani hivi ya kumfanya babake aendelee kumchapa bibi Noma. Dase, yani mtu na babake wanashirikiana kumpa mateso makali sana bibi Noma. Bidada Noma alichezea bakora pale, maskini ya Mungu, alichapwa na mjomba wake, alichapwa sana. Da, na ukizingatia hata kosa la msingi ambalo linaweza kumsababisha akapigwa viboko kama hivi hapa, hakuna kosa lolote, maskini ya Mungu. Na huyu ni mjomba wake kabisa, kaka wa marehemu mama yake ambaye alifariki siku ambayo Noma alikuwa anazaliwa. Baada ya kutoka pale, bidada Noma alikuja moja kwa moja mpaka juu ya kaburi la mama yake, akaanza kulia na kuongea maneno mengi sana ya kumkumbuka mama yake na kudai kwamba laiti angekuwepo mama yake pengine haya yote yasingekuwepo. Bidada Noma alilia sana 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 juu ya kaburi la mama yake pale na kutamani kwamba angekuwa na uwezo basi angeweza kumwamsha mama yake pale ili angalau aweze kuja kumtetea kwenye hii dunia ya ulimwengu wabaya. Lakini ndio hivyo, mtu akishafariki hawezi kukusikia chochote. Basi Noma alilia, alilia vibaya mno juu ya kaburi la mama yake. Upande wa pili huku Ekena amekuja hadi nyumbani kwao hapa kuja kumuulizia Noma. Yuko hapa anaita Noma. Ndio hivyo, punde kidogo bidada Ngozi akatoka hapa. Baada ya kutoka hapa, Ekena akawa anamuulizia Noma yake. Bibie acha aanze kuongea uongo pale na kumwambia kwamba Noma ni mwizi, amekamatwa na babake, amemkuta akidokoa mboga, na hivyo babake akaanza kumchapa viboko na kukimbia kusikojulikana. Sasa Ekena anajua tabia ya huyu binti pamoja na babake jinsi ambavyo wanamfanyia Noma. Ekena hakuwa na maongezi mengi zaidi, akamwambia kwamba mimi napenda sana kufanya urafiki pamoja na mwizi, kwa hivyo Noma akirudi hapa naomba mwambie Ekena alikuja kumtafuta. Alafu jamaa huyo sasa, wakati Ekena anataka kuondoka, bibie Ngozi akaanzisha mada yake, akaanza kumbembeleza na kumsihi kwamba kwani haoni jinsi ambavyo anahisia naye, lakini Ekena akamwambia akae mbali naye kabisa na hataki kabisa hayo mazoea, na kuanzia leo asimwambie kabisa hizo habari. Alafu jamaa huyu akaondoka zake. Ngozi akabaki pale na kutafakari na kuapa kwamba iko siku atampata tu huyo. Umeona eh? Ngozi anampenda sana kijana Ekena, lakini Ekena hampendi kabisa, na hisia zake Ekena ziko kwa bibi Noma, japokuwa hajai kumwambia. Sasa itakuwaje? Tuendelee kutazama. Ekena baada ya kumtafuta bibi Noma kwa muda mrefu alikuja moja kwa moja mpaka maeneo ya kaburini huku na akamkuta bibie yuko hapa chini amelala. Jamaa akafika akaanza kumnyanyua na kumpa pole juu ya kila ambacho kimempata. Baadaye akamnyanyua pale kisha wakaondoka zao nyumbani. Wa muda ukapita. Ekena alimchukua bibi Noma mpaka nyumbani kwake, akafika akamchukulia chakula, huyu hapa akampatia, akaanza kula bana. Maana kama tunavyojua tangu asubuhi anachezea kichapo tu, lakini chakula hala hajapewa. Sasa Ekena akawa analijua hilo, akampatia bibie chakula, akawa anakula hapa taratibu. Sasa wakati anaendelea kula, bahati mbaya chakula fulani hivi kikampalia na kikadondokea kwenye nguo hapa, lakini Ekena akamsafisha tu pale na bibie akaendelea kula tu kama kawaida. Mpaka mida fulani hivi bibie Noma akawa amerudi nyumbani hapa. Baada ya kurudi nyumbani hapa akakutana na kesi kama kawaida kwa mjomba wake. Kesi ya kwanza anko alishamzuia kwenda kulia juu ya kaburi la mama yake, lakini leo ameenda kulia kule, kwa nini ameenda kufanya hivyo. Na anko akawa anasisitiza kwa nini asimwache dada yake apumzike kwa amani, anaenda kumsumbua na lialia tu juu ya kaburi lake pale, na akamuonya siku nyingine akimuona basi naye atamzika pale pale mzima. Lakini kosa jingine la pili, anko akawa anamwambia kwamba kwa nini ameanza tabia ya kuleta wanaume hapa nyumbani kwake. Yaani ile kipindi Ekena alivyokuja kumtafuta, anko amepata habari, nadhani itakuwa ni kutoka kwa Ngozi binti yake, kwamba ameleta wanaume hapa na hivyo wanafanya mambo yao nyumbani kwake. Anko hadi akaanza kutoa maneno fulani vya kumvunjia heshima bidada Noma na kumwambia kwamba Noma anajiona eti yeye ndo binti pekee hapa kijijini ambaye ana kiuno kizuri kitamu, furaha ya wanaume. Maneno fulani hivi mabaya. Sasa Noma akaanza kujitetea maskini ya Mungu na kusema kwamba yeye hajamleta hapa Ekena, isipokuwa Ekena alikuja kumtafuta, na haya yote najua tu ni chokochoko za binti yake Ngozi. Wakati huo Ngozi yuko tu hapa kwenye kona anafurahia kinoma juu ya adhabu ambayo Noma anakutana nayo hapa. Wakati hii kesi inaendelea, anko akawa ameona hapa hii nguo ya bibie Noma imeloa kidogo hapa kifuani, ndo kile chakula kilimdondokea ule muda. Sasa anko si akataka kujua kitu gani kimemfanya ameloa hapa. Bibie akaelezea kila kitu, ni chakula ambacho alikuwa anakula kule nyumbani kwa Ekena. Anko nalo tena hilo likawa ni kosa, akaona kwamba baada ya kufanya mambo hapa nyumbani kwake wakabidi wapelekane kabisa hadi nyumbani kwa Ekena. Lakini bibi Noma akaendelea kujitetea na kusema kwamba alikuwa anahisi njaa na hivyo alienda kule akala chakula tu. Lakini anko akawa mbishi na kumwona tu Noma amekuwa na tabia mbaya za wanaume hadi anawafuata nyumbani kwao. Acha aanze kumtembezea stiki pale, akamtandika viboko. Wakati huo binti yake Ngozi yuko hapa pembeni anafurahia kinoma, alimchapa kinoma tena wakati huo. Yaani bibi Noma hana furaha kabisa ya maisha, yeye ni fimbo fimbo na yeye. Da, noma sana. Kesho yake bana, hii hapa akarudi mida ya mchana hivi akawakuta mjomba wake pamoja na Ngozi wako wanakula hapa. Akafika bidada naye akaanza kuambia kwamba anahisi njaa kwa sababu tangu asubuhi hajakula chochote. Anko akaanza kumlaumu kwa nini Noma anakuwa yuko hivi, au kwa sababu amewaona wao wanakula hapa, kuona yeye anajifanya anasema ana njaa. Umeona maneno fulani hivi mabaya mabaya. Baada ya kupita muda mrefu, Noma naye anaomba chakula, anko akamwambia piga magoti tuweze kukupa. Bidada kweli akaenda chini pale, alafu akawa anachukua kidogo kwenye kijiko wanamkongontia hapa kwenye mkono wake, alafu anamwambia ale, kisha anamwambia tabasamu, sio anampa chakula afu yeye atabasamu wala nini. Yani da, manyanyaso fulani hivi ambayo kiukweli kama mama mtu angekuwa hapo hai isingekuwa inaweza kutokea hivi. Noma akawa anapewa chakula kama kinda fulani hivi la ndege, alafu analazimishwa tabasamu. Binti Noma akawa anatekeleza, atafanya nini sasa maskini ya Mungu? Baada ya kumpa vijiko kadhaa, tena vijiko fulani hivi robo sijui hata vijai vizuri, wakamwambia inaonekana uko free sana, hauna kitu cha kufanya leo eh. Baada ya kumuona yuko free hana kitu cha kufanya, maana kula hapa wanaona kama anapoteza muda hivi, wakamwambia hayo maji kwenye hilo dumu ayamwage chini, alafu afate mengine kisimani huko. Bibia Noma hakuwa na namna kweli, akachukua ile dumu la maji akaanza kulimimina pale chini, akamimina maji yote chini pale. Wakati Ngozi anashabikia tu hapa maneno neno fulani hivi ya kijenga kijenga, wanapeana peana kichwa na babake pale kama mazuzu hivi. Baada ya kumaliza kuyamimina yale maji pale Noma, wakamwambia afate maji mengine kisimani na awahi huko anakoenda, chelewa akirudi hapa hawezi kukuta chakula chochote. Umeona eh? Bidada Noma kwa unyonge huyo akaondoka zake. Noma sana. Sasa Noma baada ya kutoka nyumbani pale anaelekea zake kisimani, akakutana na mama mmoja hivi njiani. Huyu hapa ameelemewa na mzigo fulani hivi wa kuni. Mama hadi akadondoka nao chini hapa. Sasa Noma licha ya mabaya yote ambayo anafanywa na mjomba wake, lakini ana roho fulani hivi ya huruma sana. Akamwona huyu mama ni mtu mzima, kwa hivyo akaamua kumsaidia huu mzigo kumpelekea mpaka nyumbani kwake, na akawa anamuuliza huyu mama nyumbani kwake ni wapi. Yule mama akamwelekeza, nyumbani kwangu mimi ni njia hii hapa, unaelekea huku. Kweli Noma akachukua ule mzigo wa kuni akauweka zake kichwani, akaanza kumsaidia mama huu mzigo kuupeleka mpaka nyumbani kwake. Sasa wakati Noma ametangulia mbele kidogo, huyu mama akamtazama jicho fulani hivi Noma, alafu akageuka nyuma huku akaona hakuna mtu anayekuja hapa. Huyu mama vipi tena? Noma amebeba huu mzigo wa kuni mpaka walipofika hapa chini ya huu mti mkubwa huu. Mama akamwambia, mwanangu, hebu naomba ushushe huu mzigo hapa. Noma akawa anashangaa, mbona bado hajafika nyumbani? Yule mama akang'ang'ania tu na kumwambia kwamba aushushe huu mzigo apumzike kidogo, kwa sababu nyumbani kwake sio mbali sana na kutoka hapa, kwa hivyo atafika tu yeye mwenyewe asijali. Baada ya kuushusha ule mzigo, huyu mama akatumia nafasi hii kuweza kumwambia binti Noma kwamba anaona jinsi alivyo na roho nzuri, na hakika Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie kuwe hivi hivi mpaka atakapokuwa na maisha mazuri huko baadaye, aendelee kuwa na roho nzuri hii hii. Noma akaitikia na kusema amen. Noma baada ya kuitikia pale akaanza na kumwaga huyu mama ili aende akachote maji awahi kurudi nyumbani aende kupata chakula, maana akichelewa tena chakula hakuna. Huyu mama akamwambia subiri kwanza, kisha akaanza kumueleza Yake yote anayoyapitia kule nyumbani kwake juu ya ukorofi wa mjomba wake, lakini jinsi ambavyo hapewi chakula na kila kitu ambacho anakipitia Noma katika maisha yake. Noma akaa anashangaa, huyu mama amejuaje? Kisha yule mama akampa kitu fulani hivi, hiki hapa, akamwambia chochote kile atakachokuwa anahitaji basi akiambia hiki kitu kitaweza kumpatia hapo hapo. Na tena akamsisitiza yule mama kwamba aombe kitu tu ambacho yeye ni cha muhimu kwake yeye, asiombe kitu kibaya. Noma alipotaka kujua zaidi, yule mama akamzuia, akamwambia hakuna cha kutaka kujua zaidi, wewe fanya hivyo nilivyokuambia. Na tena akamsisitiza na kumwambia kwamba asimwambie mtu yeyote yeyote kuhusiana na hichi kitu. Ndio masharti ambayo alimwambia. Basi binti Noma hakuwa na maswali mengi tena zaidi, alimshukuru tu yule mama, alafu akamwaga akaondoka zake. Sasa baada ya Noma kuondoka, huyu mama naye mzigo wa kuni akauacha pale pale, alafu huyo akaondoka zake. Kuni zilikuwa kama njia fulani hivi ya kukutana tu na Noma, lakini wala yule mama hakuwa na shida na zile kuni. Haya, tuendelee kutazama. Upande wa pili huku anko yuko hapa amekaa na binti yake Ngozi, yuko anampongeza kwa tabia nzuri ya kutokuwa na wanaume, kwa sababu yeye sio kama mabinti wengine hapa kijijini. Mabinti wengi siku hizi wameanza tabia za wanaume wadogo tu, wanahongwa pesa, wengine wanaishia kupewa mimba tu, kwa hivyo inakuwa ni tabia mbaya. Haya, punde kidogo Choma kando anarudi hapa kutoka kuchota maji, akafika akaweka maji ndani kule, kisha akarudi hadi hapa akaanza kuuliza chakula, wakaanza kumfokea na kumtukana na kumwambia kwamba amepoteza muda mwingi na bila shaka alienda kwa ekena wake huyo. Kwa hivyo maneno yakawa mengi, vichambo vingi, na wakamwambia chakula hakuna. Choma kwa unyonge hakuwa na namna bana, akageuka zake nyuma huyo akaondoka zake bwana. Choma baada ya kutoka pale alikuja moja kwa moja hadi kwenye mti huku. Mjomba na binti yake wamekula wameshiba, yeye pamoja na kazi zake zote alizozifanya, lakini bado hata chakula chenyewe hawajambakishia. Njaa inamuuma tangu asubuhi hajala chochote. Punde kidogo akakumbuka ile bracelet aliyopewa na yule mama kule njiani, si akasema ngoja ajaribu. Umeona eh? Akaiweka kiganjani kwake kweli bana, akaomba chakula pamoja na nguo. Kweli bana, vitu vikatokea hapa, nguo pamoja na chakula chini hapa. Alishtuka vibaya mno bidada, hakuamini kabisa alichokiona. Sasa kwa sababu alikuwa na njaa kweli, akakichukua kile chakula acha kifakamie pale, alikifakamia vibaya mno unaambiwa. Huo muda ukapita. Zilipita siku kadhaa hivi, bidada Noma amekuwa ni mtu wa furaha sana siku hizi, anabadilisha nguo, swala la chakula alimsumbui tena kabisa yani siku hizi. Mpaka Ekena akashtuka bana, ikabidi aje amuulize leo bidada nini siri ya haya yote. Bidada hakutaka kumwambia chochote zaidi, akawa anachengesha chengesha tu maada, hakutaka kabisa kulizungumzia hilo swala. Lakini Ekena akawa mbishi na kuendelea kumdadisi hapa. Bidada alichoamua kumwambia, akamwambia kwamba siku hizi amekuwa akifanya vibarua sana kwa watu, kwa hivyo wakimlipa ananunua chakula pamoja na nguo. Na zaidi bidada ili kuweza kulipotezea hili swala, akaanza kumuulizia Ekena kuhusiana na application za kazi alizozifanya kwenye kampuni moja hivi kule mjini. Kumbuka Ekena ni mhitimu wa chuo na hivyo amekuwa akifanya maombi sehemu tofauti tofauti kwenye makampuni ili kuweza kuona kama anaweza akapata kazi. Kwa hivyo bidada Noma ili kuweza kupotezea ishu yake akaanza kumuuliza jamaa yake kuhusiana na application zake za kazi. Ekena akamjibu, lakini bado akarudi tena pale pale na kuanza kumuuliza Noma kwamba au kuna kitu anamficha. Noma akawa anataka kumwambia bana Ekena, lakini akakumbuka aliambiwa.
One more thing. Do not tell anybody, anybody at all about this bead.
Kweli bidada hakumwambia chochote Ekena, zaidi alimwambia tu kwamba anampenda na yeye ndo chanzo cha furaha yake yote. Sasa Ekena baada ya kuambiwa hivyo, wala hata hakutaka tena kuendelea kudadisi, akaamua kupotezea tu. Haya, baada ya kutoka pale alikuwa ameagizwa zake kuni bana, akaja mpaka polini huku. Akafika hapa wala hata hakutaka kujisumbua, akachukua bracelet yake pale akaomba bana kuni. Chapu, kuni zikatokea hizi hapa. Bidada akanyanyua zake kuni akaja moja kwa moja mpaka huku nyumbani. Baada ya kufika hapa akamkuta mjomba wake amekaa chini ya mti hapa, akamsalimia bidada kwa furaha na tabasamu kama lote. Alafu akamuuliza anko wake kama ameshakula, na kama hajakula basi aende akampikie kwa sababu ndo kwanza karudi na kuni. Anko hakumjibu chochote, anamshangaa tu bibie, kwa nini ana furaha kinoma siku hizi? Bidada hakujali sana, akapita zake huyo akaondoka zake. Baada ya kuondoka bibie Noma, anko akaanza kuwaza ni kitu gani kinamfanya anakuwa na furaha huyu binti siku hizi, tena amekuwa na furaha kuliko hata binti yake, na tena zaidi siku hizi swala la chakula hamwambii kabisa mjomba wake. Umeona eh? Sasa anko akaanza kusema sio bure, hapa lazima kuna kitu na lazima nitafute chanzo cha hii furaha ya huyu binti. Haiwezekani awe na furaha kuliko binti yangu. Hayo ni mawazo ambayo yalikuwa yanazunguka kwa mjomba wake na Noma. Sasa itakuwaje? Haya, tuendelee kutazama. Leo jioni jioni hivi anko kashaanza mkakati wa kuweza kujua chanzo cha furaha cha bibie Noma. Umeona eh? Amewaita hapa chini ya mti yeye pamoja na bibie Noma, na akaanza kumwambia Noma kwamba leo usiku wakati amelala ameota njozi fulani hivi ametokewa na dada yake akimwambia kwamba jinsi ambavyo anamtreat binti yake sio vizuri, na kweli na yeye akagundua kwamba anamtreat vibaya, na hivyo alilia sana ndotoni. Kwa hivyo yuko hapa kumwambia Noma kwamba kuanzia leo hataweza kumtreat tena vile, na tena asimuite tena anko bali amuite baba, kwa sababu baba na mama ambaye yeye hana leo, yeye ataweza kushika hiyo nafasi, atakuwa baba, atakuwa mama. Na kule ndotoni alimwahidi dadake kwamba kuanzia leo atampenda binti yake na kumfanya kama ni mwanaye. Tena hadi wakatumia nafasi hii kuweza kupiga magoti na kumwomba msamaha Noma juu ya yale yote ambayo yameweza kutokea nyuma, aweze kuwasamehe na maisha mengine yaweze kuendelea. Sote tunafahamu kwamba bibie Noma hana tatizo kabisa. Kweli bana, akawa amewasamehe na akawaambia wanyanyuke tu, haina haja ya kupiga magoti. Basi yangu akashukuru kinoma na kumwahidi kwamba Noma ataweza kumpeleka shule yoyote atakayohitaji. Yeye amwambie atamnunulia madaftari, uniform na kila kitu atakigharamikia. Atampeleka shule yoyote anayohitaji. Noma alifurahi sana kusikia zile taarifa, na kweli kwa moyo mmoja akawa amewasamehe Ngozi pamoja na baba yake. Haya, tuendelee kutazama. Kesho yake bidada Noma amekutana na yule mama hapa tena njiani. Noma akaanza kumwambia huyu mama amekuwa akimtafuta siku nyingi sana hajamuona. Lengo alikuwa anataka amuone aweze kumshukuru juu ya hii bracelet aliyompatia, maana imemsaidia sana. Lakini huyu mama hakutaka kuongea sana maneno mengi, zaidi tu alimuonya Noma na kumwambia kwamba awe makini, kwa sababu si kila mtu anayekuja mbele yake na kujifanya ni mwema basi atakuwa ni mwema kweli. Wengine wanajifanya wema ili waweze kukupata, kwa hivyo jaribu kuwa makini. Noma alivyojaribu kuulizia sana, mama hakutaka tena kuongea, alafu huyo akaondoka zake. Punde kidogo Noma anashtuka bana, kumbe hii ilikuwa ni njozi. Yule mama amemtokea ndotoni, ni mchana, alikuwa amelala zake chini ya mti hapa kwenye benchi, ndipo hii ndoto ikamwijia na ameamshwa na mjomba wake huyo hapa amerudi kutoka mjini bwana, akamletea nguo alafu na vitabu kama jinsi walivyoongea. Hivi karibuni atamrudisha shule akaendelee na masomo. Basi bidada Noma akaa anafurahi kinoma kwa sababu hii hali hakuwahi kuiona kabisa kipindi cha nyuma. Akahisi tu mjomba wake amebadilika na ni upendo wa dhati. Anko kamletea hadi maepo bwana na kumwambia kwamba unajua maana ya maepo? Epo humaanisha upendo, kwa hivyo upendo utaendelea kudumu katika familia yetu. Basi bidada Noma anafurahi kinoma pale. Mwisho bidada Noma akaamua kumsimulia mjomba wake hii ndoto aliyoiota muda sio mrefu hapa, na akamuuliza anko amtafsirie maana yake ni nini. Anko akamwambia kweli hiyo sio ndoto mbaya, kwa sababu inamaanisha kwamba ajitahidi kuwa makini na watu ambao wanamzunguka. Ukizingatia sasa hivi wao kama familia wameamua kuungana na kuishi pamoja kwa upendo kabisa. Sasa anatakiwa awe makini na watu wasije kuharibu huu upendo ambao wameuanzisha kama familia, hasa watu kama Ekena ambaye ni mpenzi wake. Umeona sasa anko alivyo, awe naye makini kwa sababu ataharibu huu upendo uliopo katikati yao. Bibi Noma akawa anamshukuru tu anko wake pale kwa tafsiri nzuri. Haya, huo muda ukapita. Upande wa pili huku Ngozi amekutana bana na Ekena hapa. Maombi yake ni yale yale kwa sababu Ngozi anampenda sana Ekena na yuko hapa anambembeleza Ekena ili aweze kumkubalia ombi lake, lakini Ekena bado amekaza, hataki kabisa mazoea na bidada Ngozi. Tena hadi akawa anamwambia kwamba yeye Ekena moyo wake uko kwa bidada Noma, anampenda kuliko hata yeye. Ngozi hadi akawa na force pale na kumwambia kwamba yeye atafanya chochote atakachokitaka na hata kama akihitaji mwili wake yuko tayari kumpa hata mara tatu kwa siku, yuko tayari hata waende machakani hapa sasa hivi aweze kumpa. Lakini Ekena akamwambia kwamba Noma ni binti ambaye anampenda na anajiheshimu, wala hawezi kuthubutu kumwambia upumbavu kama huu hapa, na tena amuache amkome kuanzia leo. Alafu Ekena huyo akaondoka zake. Ngozi akabaki pale kujilaumu kinoma, afanye nini ili aweze kumpata kijana Ekena. Haya bwana, akaamua zake kuondoka. Ngozi ambaye babake anajivunia kwamba ana tabia njema, kumbe ndo kwanza anatongoza wanaume, tena yuko tayari kutoa hata mwili wake, vitu ambavyo kwa Noma huwezi ukaviona kabisa. Sasa bibie baada ya kukataliwa akaamua kuwatafuta rafiki zake na Ekena. Hawa hapa akaja akaanza kuambia shida yake kwamba waweze kumsaidia kumshawishi Ekena mpaka aweze kumkubalia. Sasa jamani, wauni wauni fulani hivi, jamaa wakanongonezana pale jambo, wakaambiana kwamba wako tayari kumsaidia kama atakuwa tayari kulala nao kwanza wao wote wawili, ndipo wataenda kumshawishi rafiki yao Ekena ili aweze kumkubalia, yani alale nao wote wawili. Awe thubutu. Akakataa. Baada ya kukataa, jamaa wakamwambia hawana msaada naye, alafu wao wakawa wanataka kuondoka bana. Baada ya kuona kama wanataka kuondoka, bibi akawakubalia ombi lao, akawa anauliza nani wa kwanza na wanaenda kufanyia wapi. Jamaa akamwambia mbona unauliza maswali ya ajabu wewe, si tuko polini hapa, yeyote tu anaweza akawa wa kwanza. Bidada akakubali bana, akaongoza njia, ao wakaondoka naye machakani. Msumari wa Diamond Platinum uligongelewa vya kutosha machakani. Da, baba ambaye anajivunia binti yake ndo huyo sasa kapigwa mtungo na wauni wawili, tena kwa kumtaka mwanaume mwingine. Umeona hiyo akili? Haya bwana, tuendelee kutazama. Siku iliyofuata anko huyu hapa yuko na bibie Noma. Anko yuko anaendelea kumfariji fariji na kumpa maneno mazuri binti Noma na kumwambia kwamba anaona jinsi ambavyo familia inaishi vizuri kwa upendo na amani na furaha kabisa, hawana tatizo lolote. Kweli binti akawa anafurahia tu karibu wa anko wake jinsi ambavyo sasa hivi anamtreat, anamchukulia kama ni binti yake kabisa. Tena hadi anko akawa anamwambia, I say, hata dadangu huko aliko sasa hivi anajivunia sana uwepo wangu mimi. Kwa hivyo eti anaendelea kumwomba Mungu awajalie waendelee kuishi kwa amani na upendo kama ambavyo sasa hivi wanaishi. Mwisho wa siku anko akamwambia kwamba kama familia moja, siri zote za familia zibaki katika familia, hamna haja ya kufichana, lazima kila mmoja awe wazi kwa mwenzake, na ndio familia wanaishi hivyo. Noma akawa anafurahi tu na kumwambia anko hamna shida, sasa hivi wanaishi kwa amani na upendo. Mwisho anko akaamua kutumia nafasi hii kumuuliza nini chanzo sasa cha furaha hii yote ambayo bidada Noma sasa hivi yuko nayo. Noma akawa amekubali bana kuweza kumweleza anko wake kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yake, kwa sababu anamuona anko wake sasa hivi amebadilika, sio yule tena wa siku zote. Bibi akaamua kufunguka kila kitu na kumwambia habari zote za hii bracelet hapa mkononi. Bidada akawa amekiuka masharti kabisa, akamweleza anko wake kila kitu na akamweleza hata ile bracelet alikoitoa. Anko hakujali sana zaidi, akamuuliza sasa inafanyaje kazi? Bibi akaamua kumuonyesha, akaomba pesa bana mbele ya mjomba wake. Anko alifurahi sana, akaanza kusema kwamba aise, sasa hivi tumekuwa matajiri sasa binti yangu, sasa hivi tunakuwa matajiri. Kumbe hata ukiomba pesa unapewa bana. Aise, sasa hivi binti yangu tunakuwa matajiri. Anko hadi akanyanyuka kwenye kiti hapa kwa furaha, yani hajaamini kama binti Noma ndio ana kitu chenye uwezo kiasi hiki. Tena hadi akawa anafurahi kiunafiki nafiki, maana ameshajua siri ambayo inampa furaha bibi Noma. Haya, huo muda ukapita. Mjomba akajifanya mwema mbele za Noma ili aweze kujua siri inayompa furaha binti Noma, na Noma ameshasema tayari, japokuwa alizuiliwa asiseme chochote kwa mtu yeyote na bado alionywa ndotoni, lakini binti amejisahau na amejikuta anasema siri yote inayompa furaha. Sasa unadhani itakuwaje? Kabla hatujaendelea, naomba nitumie nafasi hii mpenzi mtazamaji kukuomba kitu kimoja hivi cha muhimu sana. Sisi tunapatikana pia katika mtandao wa TikTok, hivyo nakuomba baada ya kumaliza tu kutazama movie hapa hii, na kuomba kabisa, niko chini ya miguu yako mtazamaji, nenda TikTok, fungua sehemu ya kusearch, andika Voca Recaps kama neno moja bila kuacha nafasi, itatokea akaunti hii. Ndo kwanza tumeifungua, ina followers wachache, kwa hivyo usije ukaona kama ni akaunti fake hivi, na ndio maana tunakuomba wewe mwana Voca, mdau wetu wa nguvu, nenda katufollow pia kwenye hiyo akaunti ya TikTok. Na kwa nini sasa? Kwa sababu movie zingine tutakuwa tunaposti huku, na sisi tunapenda upate movie zetu hata kwa kupitia TikTok. So tunakuomba ufanye hivyo, tutakushukuru sana na utakuwa umetisha. Leo mjomba kavaa zake vizuri, kachomekea, kapiga zake na suspend hapa, kamwambia na bibi Noma aweze kujiandaa, anampeleka shule. Kweli bana, bibi Noma huyu hapa, baada ya kumaliza kujiandaa, wakaanza safari kuondoka na mjomba wake. Anampeleka wapi? Shule, kama jinsi ambavyo amemwahidi. Wamekuja moja kwa moja hadi huku, njia yenyewe inapita porini huku. Baada ya kufika hapa, anko akamuomba asimame hapa, kisha akaanza kumuonyesha huku juu ya mti. Noma akawa anashangaa juu ya mti huku kuna nini kwani? Anko bana hakuwa na nia nzuri bwana, akatoa kisu. Anko alizamisha kisu tumboni kwa Noma pale, kumbe alikusudia kumuua, na hii yote ni baada ya kugundua siri inayompa furaha ya ile bracelet. Kwa hivyo anko akaingiwa tamaa, akaipenda ile bracelet, basi akatamani awe nayo yeye, ili awe anaomba chochote anachokitaka basi anapewa. Anko baada ya kufanikisha kumuua mpo wake hapa Noma, akachukua ile bracelet huyo akaondoka zake. Amekuja mpaka nyumbani huku kwa binti yake. Binti yake akawa anamshukuru pale baba yake baada ya kurudi na ile bracelet. Hapo hapo bana, hata hawakutaka kuchelewa, wakawa wanataka kuomba pesa kama milioni 20 hivi. Baba mtu hadi akawa anamwambia binti yake alishike vizuri ile gauni, maana itakuwa ni mzigo mrefu, kupokea kwake itakuwa ni majanga. Kweli anko akaishika ile bracelet akaweka kiganjani, akaomba bana milioni 20. Sasa badala ya kutokea milioni 20, alitokea mama huyu hapa mwenye bracelet yake. Kisha wakashtuka vibaya mno, alafu huyu mama akawapiga kimbola machoni, alafu huyu akampiga kimbola masikioni. Mzee akaa haoni, alafu binti akaa hasikii. Baadaye akaokota bracelet yake, alafu akapotea kama hivi. Zilipita siku kadhaa, Ekena hajamuona Noma, ikabidi aje mpaka nyumbani kwao. Ameita ameita, we kimya. Akaja hadi mlangoni hapa, akaa anagonga mlango lakini kimya. Basi akaamua kuondoka zake. Baada ya Noma kuondoka, hawa wawili wakatoka humu ndani, kumbe walikuwemo tu anasikia, ila walishindwa kuweza kutoka, maana hata wakitoka watajibu nini? Haya, huo muda ukapita pia. Noma Alikuja kustuka yuko huku mzima kabisa mbele ya huyu mama, akaa anashangaa tu amefikaje hapa. Ikabidi amuulize huyu mama alifikafika vipi hapa. Kumbe ilikuwa hivi, baada ya anko kumaliza mambo yake akakimbia, huyu mama alikuja hapa na akambeba Noma na kuondoka naye na kumleta hapa. Na huyu mama akaendelea kumwambia kwamba yeye ndiye aliyemuokoa na ndiye amemtibia jeraha lake, na akaanza kumlaumu binti Noma na kumwambia hakumheshimu kauli yake aliyomwambia asimwambie mtu yeyote kuhusiana na siri ya bracelet, lakini bado alimuonya ndotoni, lakini binti Noma hakutaka kumsikiliza. Basi Noma akatumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha tu huyu mama juu ya lile kosa ambalo amelifanya. Mama hakuwa na tatizo naye, alimsamehe, ila akampa taarifa kwamba mjomba wake ni kipofu alafu binti yake ni kiziwi. Noma alishangaa sana zile taarifa. Mama akaendelea kumwambia hiyo hali imewapata kutokana na kitendo walichokifanya, na kisha huyu mama akamwambia Noma, bracelet hii hapa, ila siwezi kukupatia kwa sababu mwanzo hukuniheshimu, lakini nitakupa nafasi mbili za kuomba kitu cha msingi ambacho wewe unakiona ni kizuri mbele ya hii bracelet. Alafu mama akamwekea hapa, akamwambia bidada aombe vitu viwili. Ombi la kwanza, Noma alimwombea rafiki yake na mpenzi wake Ekena, maombi ambayo amekuwa akituma ya kuomba kazi, basi akubaliwe na apate kazi. Hilo ndio lilikuwa ombi la kwanza. Ombi la pili, akamwombea mjomba wake pamoja na binti yake waweze kupona, warudi katika hali yao ya mwanzo. Mama hili ombi kama hakulipenda, lakini kwa sababu ni la Noma basi hakujali, akamwambia tu una moyo mzuri sana, basi kwa sababu hiyo nakupa hii bracelet uweze kuitunza miaka yako yote. Kutokana na roho nzuri ya bibi Noma, huyu mama ameamua kumrudishia hii bracelet aitunze miaka yake yote. Lakini Noma akataka kujua huyu mama ni nani hasa. Mama akamwambia simama. Baada ya Noma kusimama, akamkumbusha siku zote ambazo amekuwa akienda juu ya kaburi la mamake na kulia akiomba msaada wa mamake, na hivyo alimsikia na kuamua kurudi kuja kumsaidia. Kumbe huyu ni mamake mzazi na huu ni mzimu wa mamake. Noma alifurahi sana na akataka kumkumbatia, lakini huwezi ukakumbatia mzimu rafiki yangu. Yule mama alipotea pale pale na kuondoka zake. Siku zote kumbe alikuwa ni mamake mzazi. Upande wa pili huku mjomba pamoja na binti yake Ngozi hawa hapa wamekaa. Anko anaongea analalamika na njaa, lakini kila anachokiongea Ngozi hamsikii kwa sababu ni kiziwi, na babake naye hawezi kwenda ndani kutafuta chakula kwa sababu haoni. Basi pakana lugha gongana hapa, punde kidogo kikapita kitu kama radi hivi, mzee macho yakazibuka na binti masikio yakazibuka, kila mmoja akarudi katika hali yake. Huyu mzee akawa anaona na binti akawa anasikia. Wakati wanashangaa hiyo hali, binti Noma akafika hapa kidogo amkimbie, maana walikuwa wanajua amemuua. Noma akawaambia kwamba mamake alimuokoa, kwa hiyo wasijali, yeye ni mzima kabisa. Hawakuwa na la kufanya zaidi ya kwenda chini ya magoti, wakaanza kumwomba msamaha Noma juu ya kitendo chote ambacho wamemfanyia. Noma hakuwa na tatizo, sote tunafahamu ana roho nzuri. Akawaambia amewasamehe, hivyo wanyanyuke, haina haja ya kupiga magoti. Wakati huu msamaha wa Noma unaendelea, Ngozi akakimbia pembeni na kuanza kutapika dalili fulani hivi za ujauzito. Mzee alibaki kushangaa, binti ambaye alikuwa anamwamini siku zote ni mwaminifu, leo anaonyesha dalili ya mimba. Hehe, inakuwaje sasa? Haya bwana, huo muda ukapita pia. Upande wa pili huku Ekena yuko hapa nyumbani kwake amejipiga tama hapa. Noma mpenzi wake amuoni, alafu application za kazi zenyewe hazieleweki. Dase. Punde kidogo akafika jamaa mmoja hivi, huyu hapa. Huyu jamaa bana anaitwa Emmanuel. Ametoka katika kampuni fulani hivi inaitwa Ayo Group, sehemu ambapo Ekena alituma maombi. Jamaa amekuja hapa kumletea barua ya kuitwa kazini. Ekena hakuamini macho yake. Siku zote amekuwa akisubiri maombi ya kazi, hatimaye leo maombi yamepokelewa. Tena Emmanuel akamwongezea na kumwambia kampuni itampatia nyumba ya kuishi na itamruhusu kuja na mke wake kama ameoa. Mwamba alifurahi vibaya mno. Alafu Emmanuel huyo akaondoka zake. Ekena alibaki pale anafurahi. Wakati bado hatajamaliza kufurahi vizuri, Noma akawa amefika hapa. Jamaa akaanza kumuuliza alikuwa wapi siku zote hizi. Noma akamwambia ni story ndefu sana, ila kwa sasa anataka kujua kwa nini anafurahi hivi. Ekena akamweleza bana, ndo zile habari za kuitwa kazini. Basi walifurahi kinoma pale. Basi Ekena akaamua atumie na nafasi hii kuweza kumuuliza Noma kama anaweza kukubali aweze kumuoa. Jamaa akapiga magoti kibubububu hapa bila pete wala nini. Noma hakuwa na noma, fasta alikubali. Na baada ya kukubali, jamaa akamnyanyua pale na kisha kumwahidi kwamba atakapoanza kazi atamnunulia pete nzuri sana ya gharama kwa ajili ya engagement yao. Basi mtu na mpenzi wake pale pakawa na furaha kinoma, yani unaambiwa. Ebana, mzigo uko mwisho na kukumbusha tu uweze kutufollow pale TikTok. Andika Voca Recaps kama neno moja, alafu bonyeza alama ya follow. Utatisha sana mtu wangu. Katika maisha tujitahidi sana kuwa na roho nzuri kama ya bibi Noma. Hata kama adui yako anakufanyia jambo baya, wewe mlipe kwa wema, kwa sababu ukitenda wema, wema utakufata, ukitenda ubaya, ubaya utakufata tu. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada, tukutane kwenye tambala jingine. Masalam.